Haya basi, Bwana Alfred Keter, karibu sana Radio Jambo.
Asante sana.
Ngoja kabisa. Okay, mimi naitwa Gidi. Kwanza kabisa Bwana Alfred Keter, juhudi zako za kutaka Bi Anne Waiguru kuondolewa kama waziri zilitokana na nini?
Ni wakati tuligundua ya kwamba kuna mambo mengi ambao inamuhusu, inamuhusisha kwa mambo ya ufisadi. Tuligundua ile National Youth Service ilikuwa imepoteza pesa mingi sana. Tulipata kutokana na wengi ambao wanafanya kazi kule. Kuna wengi ambao walitupigia masimu wakatupa maswala mbalimbali kulingana na ufisadi ambao ilikuwa inaendelea National Youth Service. Na unakumbuka mwaka jana, mwaka wa 2014, mimi nilisema wakati Rugut, Kiplimo Rugut alifutwa kazi, nikasema ya kwamba kuna mambo ambao wengine wanajaribu kufanya kule, na nikasema ni mambo ya ufisadi. Ni wakati sasa nje ya Uchina ilikuwa inakuja na pesa, na sisi kama bungeni tulikuwa tunaambiwa ya kwamba tuongeze pesa kule. Kuna mambo mingi ambao National Youth Service walikuwa wanapanga kufanya, na ni mambo ambao tuliona itakuja kufanya mabadiliko Kenya. Ni mambo ambao italeta uchumi yetu vizuri, ni mambo ambao itakusa wale wananchi wanyonge. Sasa nikaona ya kwamba ni mambo ambao ikitekelezwa vizuri ni mambo ambao mimi nitaunga mkono. Lakini wakati Kiplimo Rugut aliambiwa awachizwe kazi na alifukuzwa hata Jumamosi, sisi tukagundua ya kwamba kuna wale ambao wampendi kwa sababu yeye ni mtu ambao hataki mambo ya ufisadi. Tukajua mipango ya mambo ya ufisadi imeanzishwa sasa. Na ni jambo la kutisha sana, kwa sababu tukiendelea na mambo ya ufisadi jinsi ambavyo tunaendelea, uchumi yetu itakwisha.
Je, wafikiri kwamba Bi Anne Waiguru kweli alihusika na haya mambo ambayo alifichuliwa kweli?
Lazima alihusika. Haiwezi fanyika ikiwe ni wizara moja yote ina makosa. Ulipata ya kwamba hata kwa vijana Youth Fund ilikuwa na shida. Tumepata hata kujua Huduma Centers iko na shida. Wakati settlement ya IDPs kuna wengi ambao walifaidika na wale na sio wale watu ma IDP halali. Ukipata tena kwa National Youth Service umeangalia.
Na ukaanza juhudi za kutaka Bi Waiguru kuondolewa na ukaambulia patupu. Hebu tueleze nini ilitokea, kwa sababu ulikuwa na signatures ukafika pale bungeni, baadaye tukaambiwa kwamba kuna wengine walijiondoa na ikaanguka.
Kuna mambo lazima Wakenya waelezwe ya kwamba mswada kama hiyo ambayo nilipeleka bungeni sio jambo rahisi sana ya kusema utaamka asubuhi na saa 5 saa 6 umemaliza. Ni kazi, it is a process. Na wakati nilichukua sahihi kutoka kwa wabunge wenzangu, haikuwa jambo rahisi. Kuna mambo mengi ambayo nilipitia. Ya kwanza kabisa walianza kusema mimi nasimama na mirengo ya CORD. Mimi sio mtu wa Jubilee.
Nani walianza kusema hivyo? Wana Jubilee.
Viongozi wale bungeni wakasema mimi, nakumbuka walifanya press conference, wakasema mimi ninasimama na wale wa CORD, sisimami na mambo ya Jubilee. Na Jubilee members of parliament wakatishwa. Wale viongozi wa bunge kutoka mirengo ya Jubilee wakaambiwa kwamba ukihusika na hayo mambo ya Keter, inamaanisha pia na wewe ni mtu ya upinzani. Lakini niliwaeleza
Mulitishwa na nani? Nani huyo aliwatisha?
viongozi wa Jubilee kule bungeni. Nakumbuka kama unakumbuka walienda wakafanya press conference wakisema mimi ni mtu ambao nilipinga reli, mimi sijui nilipinga nini, nimekuwa nikipiga kelele serikali. Sasa kwa hivyo wabunge wale wa mirengo wale wa serikali wa Jubilee hawafai kunipa sahihi kwa mambo yangu, kwa sababu ni mambo ambayo inahusika na CORD. Lakini nilieleza wabunge ya kwamba tukipoteza pesa ya nchi, sisi ambao tutapoteza hata kisiasa, tutapoteza mwelekeo kisiasa, ni watu wa Jubilee, sio hata upinzani, kwa sababu Wakenya Wanangoja Jubilee kutekeleza yale mambo tuliwaahidi wa Kenya kwa uongozi.
Na licha ya yote wengine wakaondoa sahihi zao.
Kuna wengi ambao walitishwa waziweke sahihi. Na baada ya hiyo wengi wao ambao walikuwa wametia sahihi, nakumbuka watu wabunge zaidi ya 17 walikuja wakasema sasa tumeelezwa ya kwamba nini nini, wakapiga mambo mengi ya kusema ati oh, hata tumeelezwa ya kule kwetu kulikuwa na mambo maendeleo ya National Youth Service kule kwa constituency zao. Sasa wale wamesema it will not go on, hawataendelea nazo na miradi ya NYS.
Hawataendelea na miradi za NYS katika eneo bunge zao.
Sasa ni ikawasumbua kisiasa kwa sababu wataelezwa, wewe sasa ulienda kupiga domo tukakosa miradi kule mashinani.
Okay.
Hata hayo nimekuwa nikielezwa mimi, na nikaona ya kwamba tukikosa kuendelea tutakuwa tumepoteza Wakenya ambao wanatarajia sisi kama viongozi tufanye mabadiliko. Na kwa hivyo kuna wengi wao ambao walipewa pesa, walikuwa wanaelezwa ya kwamba ukipeleka barua kwa spika, ukirudi na ile inaonyesha ya kwamba spika amepokea, umeondoa sahihi, unapewa milioni 1.
Na sasa hivi Kwa kwamba umeondoa sahihi yako, walikuwa wanapewa milioni 1.
Walikuwa wanapewa milioni 1.
Na hii pesa ilikuwa inatoka wapi?
Hatujui penye ilikuwa inatoka. Na zile pesa zote ziliporwa kule, lazima zilirudi tena bungeni.
Na walikuwa wanapewa na nani? Kwa hivyo huende kawa hii pesa ilikuwa inatoka kwa Wizara ya Devolution, bwana Keter.
Unajua ufisadi ilikuwa inatoka kwa zile pesa imeporwa mahali.
Huende kawa ilikuwa inatoka kwa Waziri Waiguru.
Lazima ni yale yote ambayo ilitoka kule kwa National Youth Service.